Waligani Feti wa Feti Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri tunakutana hapa Feti Media. Kama tulivyokuwa tumekuahidi, tutakuwa na mambo moto moto tofauti. Kama umeona hapo mbele tuko na dada yetu atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini baadhi yenu wengi nadhani mshamfahamu kutokana na video za hapo nyuma, lakini kwa faida ya watu wengine ambao hamjapata kumjua mpaka sasa hivi anaitwa nani, basi hii ndio time yenyewe. Ungana na sisi mpaka mwisho. Dada, habari yako?
Habari yangu salama. Au unaonaje?
Mimi naona uko fresh kabisa.
Na mimi mambo yako poa, mambo yako moto.
Mambo mazuri kabisa.
Mwenyewe umesema kuna mambo moto moto, hujasema kuna mambo baridi. Basi twende na moto moto hivyo.
Haya, tupe siri ya muonekano wako wa leo. Nani husika katika upande fulani, nywele, kibanio na vitu vingine?
Hizi nywele mwenzangu kanisuka Mama Justini. Mamangu yuko pale Bunju, Bunju yeye pale hospitali ya Arafa, yuko saluni kanisuka bure. Mimi nimetoa rasta tu kanisuka bure. Ila rasta kaninunulia mama mchungaji. Kibanio hiki kaninunulia Jodevi mwaka 2018.
Unacho mpaka leo unatamba nacho?
Ninacho natamba nacho, wanaosema Freemason waende, mimi naangalia tu nawashusha na wapandisha hiki hapa Jodevi kaninunulia.
Unataka kuamini masuala ya Freemason kabisa.
Freemason vya kazi, mimi vya Freemason ndo navitaka. Kwanza ukichukuliwa na Freemason ndo raha. Unakufa unapumzika tuli, usikii umbea, usikii makelele, usikii mwenye nyumba anataka hela umeme, sio anataka hela maji, sio anataka kodi ya nyumba, unakufa unalala tuli, unasubiri dhambi. Maana uishi miaka mingi, uishi miaka midogo, dhambi iko pale pale, hukumu iko pale pale.
Kwa visikendo vya hapa na pale na nini, kwamba mali zake,
Sijali ndugu yangu, mimi sijali wala sifikirii. Na hii cheni kaninunulia yeye mwenyewe Jodevi, isipokuwa hizi hapa nimenunua jelo Kariakoo. Na hii gauni kainunua yeye. Haya, una swali lingine tena kuuliza?
mambo yako mengi sana. Ndugu yetu, najua wewe ni mwanamuziki wa gospel.
Mimi naimba gospel ndio.
Bado unaendelea kufanya muziki?
Naimba, kwani siimbe? Kuimba ndio jadi yetu. Tunaimba, unakaribishwa sehemu naimba. Nisipoalikwa naimba kanisani kwetu, inatosha. Nikiwaimbia waumini wenzangu hata wawe watano hata wawe wawili, nalizika na moyo wangu, nalizika tuli, ninaigiza, ninafanyaje, vyote nafanya. Sanaa yote nafanya, imradi kinampendeza Mungu. Si nikishindwa naenda huko napaka rangi, maisha yanaenda mbele.
Kuna hii platform ya BSS kwa ajili ya kuvumbua vipaji vya vijana mbalimbali, especially masuala ya muziki. Wewe kwanza hili unalizungumziaje hii platform?
Mwenzangu iko vizuri. Ya habari ya vipaji. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona hapa, navoimba hivi napigiwaga simu na watu hivi. Ukienda makanisani kuimba, unakuta wasichana hivi wanakufuata, vijana hivi wanakufuata. Na mimi natamani kuwa mwimbaji kama wewe, na mimi natamani kuimba kama wewe. Sasa hiyo ni gospel. Hivi wanatamani waimbe, lakini huna hela. Huna uwezo wa kuwapeleka studio akarekodi, huna hela ya kuwafanyia nini, japo kama ninazo ni nini kushuti, nani atakayewaeditia? Nani atakayefanya hivi? Yaani mtu anatamani. Hiyo ni nzuri sana. Ukija kwenye Bongo Flava sasa, maana mimi sasa nina maisha aina mbili, na maisha ya Ukristo na maisha ya usanii. Usanii Bongo movie, unakutana na waimbaji, unaongea nao wa muziki wa Bongo Flava.
Yaani umejichanganya kote huko.
Kote kote nipo. Ujue mbivu na mbichi utakiwi kubezi sehemu moja. Sasa na dini, Mkristo na Muislamu, utakiwi kung'ang'ania kama mimi ni Mkristo tu au mimi ni Muislamu tu.
Kwamba usichangamane na watu wengi.
Uchangamane, uangalie Uislamu ukoje na Ukristo ukoje. Ukishajua dini zote mbili ndio ujue mimi nachagua dini gani. Kwa kama mimi nimejua gospel, nimejua Bongo Flava, nimejua sijui nini, vyote nimejua, afu nikachagua kwamba mimi nahamia upande huu hapa. Kwa sasa mimi nikija tena kwa vijana, nina vijana mtaani hivi. Tena Bongo Flava ni wengi kuliko kwa gospel. Wengi, kila mtu anatamani kuimba, kila mtu anatamani aonekane na kamera, kila mtu anatamani arekodi hata nyimbo tu isikike, hata kapigwa redioni huko. Wako wasanii hivi, mimi nawapongeza sana. Kufufua vipaji, anafufua vizuri, na kama kuna mwingine ana mpango huo, mimi niko tayari kumuonyesha ushirikiano, maana wako wengi rundo. Kwa sisi tunawapongeza, tunawapa hongera, ni jambo zuri, ni jambo la baraka, yani full burudani, tuna enjoy. Kwanza usichokijua wajue tu wanapendwa. Maana mpaka kuna mtu anapika haraka haraka nini? Oh, anaenda kuangalia mshindi. Sijui kuna mkaka jana alichekesha, sijui nani katolewa, sijui nini nini. Yaani mtu ana hamu. Yaani licha ya kwamba anafanya vizuri, bado anawaburudisha watu mioyo yao. Wanapunguza umbea, wanapunguza unafiki, maana mtu akileke na kwa yote pale anaangalia kile wanachoongelea. Anaenda kuangalia kile kinachofuatia. Umbea unakuwa upo, majibu mabaya kwa mmewe hayapo, ndoa zinatulia, mtaa unakuwa shwari, hamna fujo, hamna vurugu. Hamna mtoto kupita mtaani kakatisha bodaboda akamgonga kwa sababu yuko busy na nini na hivyo vipaji. Wako vizuri.
Kuna ile sakata ambayo ilikuwa limejitokeza dhidi ya BSS kutotaka tena washiriki wa BSS wakawa ni watu wa gospel. Hili umelichukuliaje kwanza?
Mimi nilisikia na aliongea vizuri sana yule dada. Tena aliongea vizuri kabisa na nilimuelewa. Unajua walokole ni wanafiki sometimes. Yaani kuna muda ni wanafiki. Wewe unajua dini yako haikuruhusu kufanya hicho kitu. Unajua kabisa mchungaji wangu hataki.
Haya, kimbelembele chako kwenda pale umeenda kufuata nini? Na unajua miaka yote unafuata. Hata kwanza sasa hivi kuna utandawazi. Kama hujui unarudi nyuma, unaingia kwenye peji yao unafuatilia vyote nyuma, wanavaaje, wanafanyaje. Unatakiwa uende pale kwa akili zako timamu ukiwa na ufahamu ndio ujiingize pale. Unafikiri si hatupendi? Tunapenda kwenda, lakini masharti ya pale si hatuyawezi. Kwa sababu mengi yanaenda kibongo flavor, bongo flavor kwenye utukufu wa Mungu tunaona tuelewe, unakaa pembeni. Wamekataa, wana haki yao. Wameona watu wanawapotezea muda. Mtu anaimba vizuri, mnamwandaa vizuri, sio unamwambia bwana leo unaenda kupafuna inabidi uvae suruali. Mimi mchungaji wangu anikataza. Inabidi uvae kinguo kifupi. Mimi mchungaji wangu anikataza. Si ungesema mapema. Si kuna mashindano ya gospel yako hivi, yako mengi sana ya gospel. Kwa nini usiende huko? Wako vizuri wala hawana kosa, waache watu wa watu wafanye kitu roho zao zinapenda. Tena Wakristo wakae pembeni, wakae kimya. Wao ukiona unavyoweza nenda. Ukiambiwa vaa suruali uvae, ukiambiwa tembea nusu uchi tembea, ukiambiwa fanya hivyo fanya, ukiambiwa twende kwa mganga uende, ili mradi wenzao jambo lao liende.
Kuna watu walikuwa wamechukulia vibaya kwamba wai wameamua kukataza, wakati kipindi cha nyuma kuna wasanii wengi wa gospel walikuwa wamezaliwa pia kupitia BSS.
Huwezi mtu kamwelewa mtu bila kujua changamoto zake. Mtu kashajua changamoto zake ndio maana akaamua kukataa. Kama singeona changamoto asingekataa. Hivi wewe unafanya kazi kakangu, unafanya kazi, unalima, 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 unafika mwisho shamba lako linaisha. Cha ajabu unashtuka kumbe ulikuwa kwenye ndoto. Na kweli ile shamba hujalima, unajisikiaje? Unapambania kitu, unahangaika, unajenga nyumba yako, mjengo umekamilika, unashuka asubuhi jengo limedondoka chini, unajisikiaje? Si unajisikia vile unafanya kazi ya bure. Kumbuka zile ni pesa za watu. Kuna watu wanawekeza, kuna watu wanasupport. Kwa hiyo wale wamechagua wana haki. Labda hapa tuombe Mungu anyanyuke tena mdau wa gospel, asimame, aibebe gospel, inyanyuke. Mimi mwenyewe nitakuwa namba moja kwenda kumsupport.
Kwa nini umekuwa na huo uzito, yani kuanzisha platform ambayo inaweza ikabezi na masuala ya gospel, kuinua vijana wa vipaji vya kuimba muziki wa gospel au vitu sanaa za kuendana na miondoko hiyo?
Maokoto baba. Vitu hivi ni hela. Yaani hela, uwe na hela. Ukiwa na pesa unafanya kila aina, lakini huna hela. Watu wanakuja kutoka mikoani, unawalaza wapi? Watu wanahitaji kula, unaweka wapi? Wewe mwenyewe kula kwako shida. Mwenye nyumba anakudai kodi chumba 30,000 unashindwa kulipa. Haya, unaenda kukusanya watu unaweka wapi?
Hata umoja wa wana gospel kuamua kuanzisha hilo swala inashindikana.
We, kuna wapigaji humo kwenye gospel, kuna wapigaji kibao. Wanafikiri mmoja upo, mmoja upo. Tatizo kuna upigaji mwingi. Watu ile hofu ya Mungu haipo.
Na Shusho, Masa Mwaipaja, Bahati Bukuku
Wao umeona hao tu. Na kuna wengine wapo wakubwa tu wako humo. Lakini tatizo watu wamechoka. Alafu mwingine ana mambo yake na maratiba yake na mavitu yake, mwingine akili hana, kashachoka.
ana mpango.
Alafu wakati mwingine sasa nikwambie ushenzi unaofanyika tena kwenye gospel, bora hata kwenye bongo flavor. Yaani mtu mnasali naye, mnaimba naye, mnaenda wote kanisani, bado anakuona wewe unaenda vizuri, unapenya vizuri, anachukua sumu anakutilia kwenye chakula, anakutilia kwenye maji, anakuwekea sumu kwenye hii maiki, unakufa anakupoteza. Maono yanakufa kwa sasa, maana wewe umekuja na mawazo mazuri. Hiyo na yenyewe watu wanaogopa.
Kwa kulogana kupo kwenye gospel.
Kwenye gospel hawalogani. Kwenye gospel wanakufanyia vitendo live live.
Hamna kuna kwa mganga.
Kama sumu unatiliwa, kama ni vya mganga vinadumu, ushakuwa na Yesu wako. Pale ni mwendo wa sumu tu, labda Mungu mwenyewe amue kukuepusha.
Kama risasi shaba tu.
Yani ni papa. Sasa inakuwa ngumu, ila mtu akiamua anaweza. Na ukitaka kuamua anzia hii chini ya kimtani tani. Hii ya kimtani tani ndo nzuri sana, tena inanoga. Unaenda hivi, na hata mtu mwambie kuna kiingilio 50,000, wanachanga wanakupa. Lakini sasa uwe na nguvu na umoja. Utafuta watu ambao wana umoja wako hivi. Mimi nawapongeza hiyo kampuni imefika mbali. So
Aya, kuna hili swala sasa ambaye ilifanyika jana ni final ya BSS, washindi wakapatikana wawili, mmoja akiwakilisha Kongo lakini mwingine akiwakilisha Tanzania. Miongoni mwa watu ambao walikuwa pale kama wageni wa heshima au mgeni rasmi ni mtu mzima Diamond Platnumz, msanii mkubwa huyu wa Bongo Flava. Kwanza kwa uwepo wake tu kama mgeni rasmi siku ya jana, wewe unazungumziaje kwa vijana ambao walikuwa wameenda pale katika ndoto za kujipambania na wafike sehemu ambayo wajivunie?
Diamond kafanya vizuri. Cha kwanza hajaonyesha dharau, kaonyesha upendo kwa wasanii wadogo. Mwingine angesema niko busy, nina dharura, ana mambo mengi, hata angeweza kulala tu muda akapumzisha tu akili yake, ana mambo kibao. Lakini kajitoa, kaenda pale kama mgeni rasmi, katoa tena nafasi ya kuwasajili watu. Yaani hiyo ni safi, yaani Diamond hiyo ni big up kabisa, yuko sahihi.
Nadhani hiyo hadi anaweza kaitekeleza kweli, sababu pia huko nyuma pia tulikuwa tunasikia hata saini msanii wa kike hivi na vile, afu mwisho wa siku haikuwa chochote kile.
Atangaza wasanii 6, anataka ehe.
Hivi karibuni.
Ameshindwa kuwasajili, labda watu wanasoma mkataba, anashindwa masharti. Kwa sababu kuna mkataba, lazima usome, lazima uelewe. Kama watu vimewashinda na wasajili vipi?
Au kama watu wajitokeza atawatoa wapi? Hawa waliowapata ndo akasema jamani, mimi nawapeni ofa, nitawasajili. Yeye mwenyewe Diamond ajui kama labda anampenda, mioyoni mwao wako tayari, lakini akasema huenda wanatamani.
Yuko lazi kusaidia.
Yeye yuko wazi kusaidia na hanaga mbona roho mbaya. Mbona kaka watu anasaidia, kawasaidia wangapi? Mpaka akina nani Konde Boy ashaimwimbiaga hadi wimbo. Sijui nitoka huko sijui kuimba, akaja mtu mmoja akanisaidia, sijui akaimba sijui malaika sijui nini nini, lakini kiko wapi? Leo hii wanatukanana, wanachamba.
Kwa sasa huu ni ipi wawili hao kuonekana kuwa katika hali ambayo sio nzuri?
Wewe binadamu ana midomo wewe. Mtu akija kuomba kazi mikono na kuaga nyuma, akishapata kazi mikono na kuwa mbele, tena inanyanyuka juu inakuzidi mpaka wewe. Yaani mtu anajiona kwamba kafika, anajiona kwamba yeye kapata. Na kinachosababisha ni nini? Majirani. Mtu anamwambia ondoka hapo, anakuibia hela zako, anafaidika sana kuliko wewe.
Watu wanazunguka nje.
Kwani hata Rose Muhando si vilimkuta? Yupo tu kwenye gospel na vimemkuta. Sembusa Bongo Flava.
Tukumbushie kidogo, kilimkuta kipi Malkia?
Yule malkia wa muziki, mama yetu kipenzi, asokuwa na mabaya, asokuwa na mawaha, mama kakaa katulia. Ukweli wake na upendo na kwamba mimi sijawahi kuwa na ndoa. Mama watu hana skendo mbovu. Yule mama alikuwa na meneja wake, alikuwa anaitwa Elinasan. Na kipindi kile cha kina Mosama alitamba kweli. Lakini yule dada wa watu, yule mama wa watu, mimi sasa hivi ni mamangu, namuita mama. Yule mama malkia wetu asiyekuwa na mambo mengi, anayejua kujishuku, ukimchamba anachambika, ukimuonya anaonyeka. Yaani hajali wewe ni mkubwa ni mdogo, mama watu anaonyeka vizuri. So akina Masa wenye kiburi au mota mapembe kama vile hatakuja kuingia kaburini. Yule mama alikuwa na meneja wake, anamwambia twende tukaimbe huko, anaenda. Anachapisha CD, anachukua mialiko, tunamtaka Rose Muhando. Zile namba zilikuwa zinawekwa. Ndio mimi hapa meneja wake nataka milioni 2. Watu wanatuma milioni 2. Rose, vaa nguo, anaenda dukani anamnunulia vinguo viwili vitatu, vaa nguo, gari hiyo inakuja kukuchukua. Watoto wana chakula, hawana chakula, anakula kilo ngapi? Kilo 2, kilo 3 anaachiwa. Anaenda naimba kwa dada watu, anatumikishwa naimba, anarudi, wanampa 200,000 au 100,000. Asubiri tena mwaliko mwingine. Yeye yani Rose Muhando anaweza katoka kapata 100,000. Alafu yule meneja kaingiza hata milioni 3, milioni 2. Sasa maendeleo yanakuwa hayapo. Ndio pale sasa mtu anakuja, wewe ondoka hapo, huyo hakufai. Kumbe huyo meneja hujui anatumia gharama kiasi gani kuandaa huo mkutano, kukutangaza maredioni, kukupigia promo, kukulisha chakula, kumlipa dereva, gharama anakuja kukuchukua wewe hapa na kupeleka na kurudisha na kununulia mavazi, mastilisho anawavalisha, hujui ile gharama.
Kwa maana ujumbe ni kwamba
Kwa kumbe huyo mtu anapiga pia gharama humo humo ndani ndo anakukata wewe.
Rose Muhando yeye alikurupuka baada ya kuwasikiza watu wa nje
Rose Muhando alitulia, hakuwahi kuondokaga. Alitulia mpaka dakika ya mwisho. Mpaka walianza kumloga, wakaanza kumsaliti. Mama watu alitulia tu mpaka akafanywa vibaya na dungwa madawa mpaka ameungua humo, alitulia. Sasa tunakuja kwa Harmonize. Harmonize yeye alikuwa anapenda tu anavoimba, anavomshangilia, anaimba sauti kama Diamond. Mimi Diamond na Harmonize kuna kipindi nilikuwa nashindwa kutofautisha sauti zao. Si nilikuwa nashindwa, si zishafanana.
mwanzoni kipindi hicho.
Anaimba, anasifiwa, anashangiliwa, ananunuliwa nguo, anapendeza, anafanyeje? Hajui kama ni hela zinatumika. Hajui mwenzie na anapiga hesabu, hapa nimetumia milioni 2 kumkarabati, unamtafutia huyu show ya milioni 5. Kwa katika milioni 5 hiyo, hapa milioni 2 narudisha hela yangu nilotumia, hii milioni 1 nitampa na yeye hela kula kidogo na masteisho yake na kina nani. Alafu hii milioni 1 itakuwa faida yangu. Hii milioni 1 naweka akiba, kama ukitokea dharura nyingine nitafanya. Kumbe zile hela mwenzio anazigawa ili aende. Sasa mtu anamwambia, anakuibia huyo, anakulia hela huyo, anapata yeye. Kwani juzi kakupa shilingi ngapi? Juzi kanipa milioni 1, kapiga milioni 5 huyo, milioni 4 kazificha, achana naye, shtuka, ondoka. Ndio kinachowapoza wasanii.
Lakini pia tunaona mafanikio yalikuwa ni makubwa baada hata kutoka WCB.
Mafanikio yalikuwa makubwa. Achana na upepo wa siku mbili. Kwani mafanikio yameendelea mpaka leo? Alidumu naye akaenda moja kwa moja, akanyoka moja kwa moja. Hayakuwa na kona kona. Hakuna wakati alipalala akashuka chini akachoka. Mafanikio ni upepo tu. Yaani jambo linapotokea ni hapa. Sasa mtoto akizaliwa, kila mtu ana hamu ya kumuona. Kila mtu ana hamu tu aletewe zawadi. Baada ya muda hamna zawadi tena. Yaani hamna tena. Yaani mtu hata ukiolewa, ukioa, kila mtu atakuheshimu, kila mtu atakuona wewe malkia, atakuona yaani wewe ndio mfalme. Baada ya muda mchache hamna maisha. Kwa hiyo.